Was about to forget, then nikakumbuka kibarua kitaota nyasi.
Okay. Of course surprise ziko nyingi. Niliwaahidi watu nitawapa na zawadi, lakini kabla ya yote kuna watu wa kuwa introduce leo. Naweza kusema hawa ni vipepeo wetu mashuhuri, majemedali, viongozi ambao Mama Samia ameonyesha mfano mkubwa. Leo nataka niwa introduce wao. Majiki ya nini wanahitaji? Majiki I know, majiki ya shoka.
Majike shupa ya shoka yeah.
So leo nitawa introduce na nitawavika crown leo.
Makofi tafadhali.
Naam. Mimi naomba uniletee hao vipepeo wetu mashujaa wanawake wa shoka ili watu waweze kuwaona.
Kwa heshima niliyopewa kuweza kuwataja, kuwaleta hao vipepeo hapa mbele. Kwanza kabisa ningeanza naye kwake Bi Mariam Kitosi, mwanamke ambaye amefanya vitu vingi sana vizuri na amekuwa kwenye media kwa muda mrefu sana na tumekuwa tukimuona. Sasa leo rais wetu yuko tayari kwa ajili ya kuweza kumpatia moja kati ya zawadi kubwa sana. Makofi kwake Bi Mariam. Kwa huyu mwingine mnaweza mkagesi hata kidogo basi, hata mmoja tu basi ajaribu, hata apepese tu hata macho. Eti jamani, hakuna hata mmoja anayeweza kuguess. Ladies and gentlemen, I would like to welcome one of the best women kwenye filamu hapa nchini kwetu Tanzania, mwanadada au mwanamama, mwana auntie Riyama Ally on the stage.
Mpigeni makofi mengi jamani.
Yes, man, yes, yes. Bad. Zombie.
It's the kids, baby. Bosi, kazi ulionipa nimeikamilisha.
Asante. Jamani, kama mama yetu alivyoahidi, hii na dedicate kwake kwa sababu tunajua umuhimu wa mama. Wanawake ndio nguzo ambayo wote tumeiegemea, tumebebwa, tumelelewa, na sisi tutaendelea kushape vile vile ili maadili yasiweze kuanguka. Walezi wenyewe ndio hawa jamani. Kama nilivyomwahidi mama, basi nimeanza kutekeleza sasa hivi. Nawavisha mataji hawa. Wapigieni makofi. Ningeomba msogee kwa sababu crown ni moja tu siku zote. Heshima ndiyo yenye kumthaminisha mtu. Hii ni tuzo, ni trophy ambayo utakapokuwa umeikumbatia na kuishikilia ikawa imekusuit, it means wewe ni mwanamke shupavu kabisa, namba moja. Sasa na wa crown hii ni kwa niaba ya wanawake wote wapambanaji, nyie mtawawakilisha wengine. Najua jinsi gani mnapambana kulea familia, najua jinsi gani umuhimu wa familia, najua jinsi gani mnakutana na vitu vingi ikiwa kama wanawake. Juzi mmefanya sherehe zenu pale, nilitamani niwepo kwa sababu wanaume pia walikuwepo kuwasapoti wanawake, lakini sikubahatika kupata hiyo nafasi. Najua mchango wenu, hongereni sana. Na najua hamwezi kuniangusha. Hii ningeomba muipokee. Ningeweza kuwavalisha mmoja mmoja, lakini siwezi kumvua huyu nikamweka. Kwa hivyo hii mtaipokea kwa mikono miwili. Hii ni ishara ya mama yetu Mama Samia, mama mpambanaji. Mitano tena.
Makofi tafadhali kwao wanawake waliofanya mambo makubwa sana na wanaendelea kufanya mambo makubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania.
Crown Media. Mimi naitwa Mariam Kitosi kama nilivyotambulika, lakini pia nafahamika pia kama Kinara.
Kwa unaweza ukaniita Mariam, unaweza ukaniita Kinara. Tunashukuru sana Rais kwa kutuamini na kutupa nafasi hii adhimu ya kujiunga na familia yako hii mpya ambayo tunaenda kukua nayo na tunaenda kufanya nayo mambo mazuri ambayo watazamaji, wasikilizaji wa Tanzania na watu wote wanayatarajia kutoka kwetu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa nafasi hii. Crown Media, media industry Tanzania ni kubwa, lakini Crown Media imezaliwa, lakini si mtoto mchanga.
Okay.
Ni mtoto ambaye kaja na miguu, kaja na meno na sauti nzuri ambayo watu wanaisubiri kwa ajili ya kuwaburudisha kwa kile kizuri ambacho tumewaandalia. Kwa hiyo tukiwa kama sehemu adhimu ya timu ya Crown Media na tukiwa kama wawakilishi wa wanawake, kwa sababu tunajua kundi la wanawake ni kundi la kipekee, lina upekee, na rais wetu kamtaja rais wetu wa Tanzania, wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Tumekuwa na maraisi katika awamu zilizopita wenye jinsia ya kiume, lakini tumempata kwa mara ya kwanza kabisa rais mwanamke.
Ni kweli.
Na kama utakuwa unaelewa, marais waliopita hatukuwahi kuwatambua kama baba yetu Jakaya Mrisho Kikwete, lakini Rais Samia Suluhu Hassan tunamuita mama. Hii inaonyesha upekee wa mwanamke katika jamii na sehemu zote kwa ujumla. Kwa hiyo kwa upekee huu tunaamini hii tuna mambo mengi ya kufanya kuhusu wanawake. Kwa hiyo sisi tutakuwa sauti yao, tutakuwa wawakilishi wao, tutakuwa kisemeo chao, lakini tutawakilisha kwa vile ambavyo wanatarajia kuwakilishwa na zaidi na zaidi. Kwa hiyo nisiseme mengi sana, nashukuru sana na ngoja nimpe dadangu Riyama nafasi naye aweze kuzungumza.
Karibu sana.
Shukran sana. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Nimewawakilisha.
Shukran. Jina langu Riyama binti Ali, mtoto wa Kizanzibari, mtoto minalali.
Mashallah.
Sauti yangu inawatoa mashabiki jua dari.
Jamani, makofi kidogo basi. Mbona hivyo? Ndo mama zenu sie.
Ninapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pili, ndugu yangu, kaka yangu, baba yangu, napenda kumwita baba kwa sababu mimi naitwa Riyama binti Ali.
Ah, okay.
Kwa nafasi yake akaweza kutupa na sisi nafasi. Namshukuru sana, na pia tunashukuru uongozi mzima wa Crown. Wapendwa, wapenzi, mimi ni Mzaramo na Mngazija. Nikisema nishike mic hapa naweza nikaongea kuanzia asubuhi mpaka jioni, maana asili yetu kumsuta mwizi mpaka anakufa, si hatupigi.
Wala patamu.
Tunasuta tunachamba mwizi mpaka anakufa.
Asante.
Jamani, shughuli yangu si mnaielewa au hamuielewi? Shughuli yangu nikiwa kazini si mnaielewa? Sasa kule tulikuwa tunaonana, huku tutakuwa tunasikilizana. Mi nitaomba sikio lenu, maana mimi umbea nauweza. Siufanyi tu, lakini kwenye kazi naweza. Maana ninaweza nikamuona jirani kaingia mwizi, wala siongee kitu, nikafunga mlango mba aka yatoke kwa mjambaji yaje kwa mnusaji na usu.
Ayus.
Hebu tuelewane kidogo hapo, inahusu haihusu? Lakini nikikuona umeingiza mwanamke na wewe una mkeo, aidha kaenda kujifungua au kaenda tu kwenye shughuli kwao, anakaa siku mbili tatu, bibi asubuhi mpaka yule mzee wa serikali za mitaa mjumbe, habari ataipata.